Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona guberi ambayo ina rinda pembeni kama unavyoiona kwenye screen. Jinsi ya kukata guberi hii, unatakiwa uwe na kitambaa mita 3. Baada ya kuwa na kitambaa mita 3, utakunja mara mbili kama hivyo ambavyo nimekunja mimi. Na baada ya kukunja hivyo utakunja tena mara mbili. Baada ya kukunja utapima urefu wa inchi 58 na utapima bega inchi 8. Utapima inchi 6 kwa ajili ya rinda yetu na utapima inchi 12.5 kwa ajili ya urefu wa mkono na inchi za kupindia. Baada hapo utapima inchi 36 na kunyoosha mstari. Hii ni urefu wa goti. Baada ya kumaliza hapo utapima upana wa mkono inchi 16 kwa sababu tunakuja kukunja marinda, tunakuja kuingiza lastiki. Baada hapo utaingia ndani kwa inchi 1.5 kwa ajili ya lastiki na utapima inchi 14 kwenye goti hadi chini. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utatoa shape yako ya guberi unavyotaka mwenyewe. Baada ya hapo utapima shingo inchi 4.5 kwa upande wa upana, na kwa upande wa urefu kwa shingo ya mbele utapima inchi 8. Baada ya hapo utapima inchi 1.5 kwa ajili ya kutoa hiko kipande, kwa sababu hapo mbele pana kipande kimeunganishwa. Kwa utapima inchi 1.5 mwanzo hadi mwisho hapo ninapopima mimi. Baada ya kumaliza hapo utatoa shape ya shingo ya V kwa kipande cha mbele, na kwa upande wa nyuma utapima urefu wa inchi 2 na utatoa shape kama hivyo. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utakata kipande chako. Baada ya kumaliza pembeni utakata shingo ya nyuma kwanza, na baada ya kukata shingo ya nyuma utaondoa kipande cha nyuma kama hivi ambavyo naelekeza. Kwa baada ya kuondoa kipande cha nyuma, kinachofuata utanyoosha mstari ili kujua hapa ni sehemu ya bega, na baada hapo utakata kipande cha mbele kama hivi ambavyo ninavyokata mimi ndivyo utakavyokata. Baada ya kumaliza kukata, tayari uwazi wetu huo hapo. Kinachofuata sasa tunakwenda kukata kipande cha mbele. Kipande cha mbele nacho utakunja mara mbili kama hivyo, na baada hapo utapima kama hivi ambavyo naelekeza, ndivyo utakavyopima ili kuweza kupata urefu wa kipande cha mbele ambacho tunakuja kukiunganisha. Kwa utapima kuanzia mwanzo, utakuja utazunguka shingo ya nyuma na utamalizia upande wa pili. Baada hapo utapima urefu wa inchi 64 na utapima upana wa inchi 5. Kwa hicho kitakuwa ni kipande chako cha mbele. Baada ya kumaliza hapo, guberi hiyo ina mikanda. Kwa upande wa mikanda utapima urefu wa inchi 28 na upana wa inchi 5 baada ya kukunja mara mbili. Baada ya kumaliza hapo, tayari tutakuwa tumekata guberi. Sasa twende tukaone jinsi gani tunaweza kuishona hii guberi. Kwa upande wa kushona utapima, utaweka alama kwenye kitambaa ili kujua kama hii ni sehemu ya bega, na baada hapo utapima kutoka pale kwenye zile inchi zetu 6, utapima urefu wa inchi 14 kwa kipande cha mbele. Baada hapo utakunja kama hivi ambavyo ninavyokunja mimi, ndivyo utakavyokunja. Kwa unaweza ukabana na pini au kama una vibanio unaweza ukabana na vibanio. Baada ya kumaliza hapo, kitakachofanyika unatakiwa uwe na inchi 3 tu, kwa sababu hizi ni inchi 6. Kwa ukikunja mara mbili inatakiwa iwe inchi 3. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa ile mikanda yetu. Kwa upande wa nyuma utapima inchi 10, kwa mbele itakuwa ni inchi 14 urefu, lakini kwa nyuma ni inchi 10. Kwa baada hapo utabana pini zako vizuri mbele na nyuma. Na baada ya kumaliza hapo, kumbuka kwamba guberi ina mikanda.
Kwa hiyo kama ina mikanda utachukua mikanda yako baada ya kuisha kuipinda kama unavyopinda mikanda ya gauni ya kawaida, na baada hapo utachukua mkanda wako kama hivi. Kwa hiyo utachukua mkanda wako kama hivi ambavyo naelekeza. Utapima kwa upande wa nyuma baada ya kugeuza nguo, na utachukua mkanda wako, ile sehemu ambayo umekunja itakuwa na uwazi. Kwa utachukua mkanda wako utauweka kwenye ule uwazi ili wakati wa kuja kushona na ule mkanda upate kushona. Kwa baada hapo utapima na kipande cha nyuma hivyo hivyo. Baada ya kumaliza hapo utakuja utashona kuanzia pale kwenye inchi 10 nyuma hadi kwenye inchi 14 kwa upande wa mbele. Kwa hiyo baada ya kumaliza kushona guberi yako itaonekana kama hivi kwa upande mmoja. Kwa utakwenda utashona na upande wa pili. Unauona mkanda huo unaonekana vizuri, uchafu tumeweka kwa ndani. Kwa upande wa kwanza utaonekana hivyo, utakwenda utashonea na upande wa pili. Baada ya kushonea pande zote mbili, kinachofuata sasa tunakuja kuweka kipande cha mbele. Kwa hiyo kipande chako cha mbele kitaonekana kama hivi, kama unavyokiona cha kwangu, na cha kwako kitakuja kionekane kama hivi. Baada ya hapo sasa tutakuja tushonee kile kipande chetu. Kwa jinsi ya kushona kipande hiki, utachukua kipande chako kama hiki, na baada ya kuchukua utapima inchi 14 shingo ya nyuma na shingo ya mbele. Kwa ujumla itakuwa inchi 14. Utapima kama hivyo, na kwa upande wa chini utakuja utapima hadi ilipoishia goti. Kwa ilipoishia goti kwangu ni hapo. Baada ya kumaliza hapo utakuja utaigawa sawa sawa ili uweze kushona kuanzia pale ilipoishia inchi 14 hadi ilipoishia goti. Utashona kama hivi ambavyo ninavyoshona mimi. Baada ya kumaliza kushona, kinachofuata sasa utakunja kipande chako kama hivi ambavyo ninavyokunja, ndivyo utakavyokunja. Na baada ya kukunja kipande chako kama hivi, sasa utachukua kipande chako cha mbele, kipande chako cha guberi kwa shingo ya mbele na nyuma, na utakuja utaweka kama hivi. Kwa utaweka hapo ili viweze kulingana, na baada hapo utashona kama hivi ambavyo ninavyoshona mimi. Kama unahitaji kujua maelekezo ya guberi au gauni za watoto, gauni za wakubwa, group langu lipo wazi. Kwa mwezi huu unaweza kujiunga kwa bei nafuu tu. Kwa hiyo kama unahitaji utaniandikia kwenye comment, nitakuwekea namba. Kwa baada ya kushona kipande chako, guberi yako itaonekana kama hivi ambavyo unaiona. Kwa tayari imeshakaa vizuri. Kinachofuata sasa ni kwenda kuweka lastiki mikononi, kwa sababu hiyo guberi ina lastiki mikononi. Kwa hiyo jinsi ya kushona lastiki, hapa tumeweka lastiki ya robo. Kwa utakwenda utakunja kipande chako kama hivi ambavyo ninavyokunja mimi, na baada hapo utakwenda kwenye mashine utashonea kama ninavyoshonea mimi. Kwa utakwenda kwenye mashine utashona hivyo mkono wako vizuri ili uweze kuweka lastiki yako. Baada ya kumaliza kushona, utachukua lastiki, utakunja mkono wako mara mbili kama hivi, na utachukua lastiki nayo utaikunja mara mbili, utaivuta. Ukiona inavutika vizuri utakata, kwa sababu mikono ni miwili, utakata vipande viwili vilivyo sawa. Na baada hapo utachukua pini na utaingiza lastiki yako kama hivi ambavyo ninavyoelekeza. Ukikaribia kuifikia mwisho lastiki, utakwenda utaishona kama hivi ambavyo naelekeza, na baada hapo utaendelea kwenda kuvuta kwenye mkono. Kwa tumeshonea ili wakati unavuta isije ikakufuata.
Kwa utashonea kama hivyo, na ukifika mwisho utatoa pini, na baada hapo utakuja pia utaishonea na huku sehemu ya pili. Baada ya kumaliza kuishonea kama hivyo, kinachofuata sasa utachukua guberi yako na kuikunja ili uweze kuishona pembeni. Kwa utakunja guberi yako kama hivyo na utakwenda kushona kwa nusu inchi au inchi moja kama umeacha inchi moja. Utakwenda utaishona kama hivi ambavyo naishona mimi. Utakapofika mwisho utakwenda kushona na upande wa pili. Baada ya kumaliza hapo utakunja, na baada ya kumaliza guberi yako itaonekana kama hivi. Kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment, na kama kuna sehemu haujaelewa pia niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kusubscribe, kudownload na kusave ili niweze kuupload video nyingine nyingi. Asanteni sana.